Taarifa hiyo. Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga amesema hatawasaliti wafuasi wake katika uamuzi atakaotoa kuhusu mwelekeo wake wa kisiasa anaotarajiwa kutangaza hapo kesho. Odinga aliyezungumza katika kaunti ya Migori kabla ya kuelekea kaunti ya Homa Bay alisema uamuzi atakaofanya ni kwa maslahi ya Wakenya. Odinga alisema haya huku aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua akimtahadharisha Odinga kutoendeleza uhusiano wake wa kisiasa na Rais William Ruto. Apollo Kamau na mengi zaidi.
Aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga alipiga kambi katika kaunti za Migori na Homa Bay alipoahidi wafuasi wake kwamba hatawasaliti Wakenya katika uamuzi wake wa mwelekeo wa kisiasa atakaochukua katika ushirika wake na Rais William Ruto.
We are not going to betray our people in whatever we do. What we do must be something that is done in the best interest of the people of Kenya.
Odinga alisema haya huku aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, licha ya pingamizi kutoka kwa washirika wa Odinga, akimtaka Odinga kusitisha uhusiano wake wa kisiasa na Ruto na kusikiliza sauti za Wakenya.
So wewe Bwana Tinga, you are listening to people who have experience with that man. Sababu wewe ni mzee wetu na uliumia, we want to give you a small tip. Huyo mtu achana naye. Mkimalizana utakuja hapo nalia vile sisi tunalia.
Baba ni mtu wa kutolea masharti na Wamunyoro. Kwa hivyo Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi as a DPL of this party, I want to advise you. Wewe tukanana na Ruto vile unataka, mahali mlikosana sisi hatujui.
Odinga aliyefanya kikao na ujumbe wa Homa Bay ukiongozwa na Gavana Gladys Wanga akisema huenda akatoa tangazo lake hapo kesho badala ya wiki ijayo kama ilivyotazamiwa wakati wa maadhimisho ya miaka 20 ya chama cha ODM katika kaunti ya Busia.
Tomorrow we are going to be in Busia. And after that we are going to announce our next destination.
Sifuna anatosha.
Na kabla ya maadhimisho ya hapo kesho, chama cha ODM kupitia naibu kiongozi na seneta wa Vihiga Godfrey Osotsi na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wamesimama na katibu mkuu Edwin Sifuna wakisema ana uhusiano mzuri na Odinga.
Mimi napea warning Aladwa, this is the last warning. Hata Edwin Sifuna hata kujibu, nitakabiliana na wewe. Haya, mtu anaitwa Peter Kaluma, ule ambaye ako na meno sijui alikula nini. Pia you are on alert.
This man is very loyal to the party and to Raila Odinga. Wale ambao wanafikiria mambo mengine, hiyo ni porojo, si ndio?
Apple Kamau, TV47.